Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Right, ni Mseto East Africa leo. Ni siku ambayo tumeamua kuchill hapa Nairobi, na chill na mshikaji wangu hapa mzee Konki. Konki, wanakuita Konki?
Konki Fire, Konki Liquid. Yeah.
Ehe. Yaani kile ambacho tunafanya ni kwamba leo tuna chill na tunapiga story kuhusiana na maisha yake na mambo ambayo huyafahamu kumuhusu. So tunakuja kwenye issue ya muziki. Sasa hivi ngoma ya Rayvanny pamoja na Diamond, nazungumzia Tetema, imetamba sana, na katika chorus kuna mahali ambapo wametumia ile signature yako ile ya oi mama. Waizungumziaje? Ulisikiaje wakati ambapo ulikuta kwamba wametumia nini yako?
Hiyo wakati huo nimetoka hiyo nyimbo, mimi nilikupo sipo Dar es Salaam, nilikupo nje, nilikupo Arusha.
Ehe. Ehe.
Ya, kwa hiyo nikaja nikapigiwa simu na Wasafi wenyewe kwamba ukitoka huko uje tunakuhitaji, tuna mazungumzo na nini.
Eh. Ehe.
Ya, nikarudi na nini, basi tukazungumza, tukakaa sawa.
Ehe.
Ya, kwa hiyo kuna show ambayo natakiwa tukaifanye wapi Zanzibar huko.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo show tutakuwa wote pamoja.
Ehe.
Lakini sasa kutokana na ilibidi iwe tarehe 3, kutokana na huo msiba uliotokea, kwa hiyo imeahirishwa kidogo mpaka wiki ijayo.
Ehe. Mm. Okay.
Yeah.
So walikulipa labda, walikuomba ruhusa wakasema bwana naomba tutumie hii?
Hapana, hawajanilipa wala hawajaniomba hiyo kutokana na hizo hayo mambo.
Mm. Aha.
Nadhani ndio maana wakaniita.
Aha.
Kiungwana, wametumia kiungwana.
Mhm.
Tumwite huyu jamaa tuwe naye.
Okay.
Kwa hiyo nitapokuwa nao huko ndio kitachoendelea ndio nitakiona hapo.
Eh. Aha. Okay. Na kuhusu mambo ya muziki hivi, wasanii gani ambao wewe unawakubali sana, wasanii ambao unahisi kwamba yani wewe ni favorite kwako ni kama nani na nani?
Yani kimziki, yani wasanii na wakubali, yani kuna anaitwa Diamond, pia Rayvanny pia namkubali.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu anaitwa Charles Baba Twanga na Kupepeta.
Mhm. Aha.
Ni hatari fire.
Aha.
Na wakubali sana, wakubali sana.
Aha.
Yeah.
Kwa hapa nchini Kenya, labda ni msanii gani ambao unamkubali?
Yani naweza kuwa nakubali lakini sijamjua ni yupi.
Aha.
Ya, kwa sababu bado sijatambulishwa wala sijawajua.
Aha.
Kwa hiyo siwezi nikasema namkubali fulani.
Ushaisikia Sauti Sol?
Hapana, sijasikia.
Ushaisikia nyimbo inaitwa Sura Yako Mzuri Mama?
Hiyo sijasikia kwa kweli.
Hujapata kusikia.
Sijasikia.
Okay. Sasa hivi umekuwepo hapa nchini Kenya, umeweza kutengeneza jina, umekuja kwa ajili ya kufanya show. Swali langu ni hili hapa. Umepata umaarufu kwa muda mfupi sana. Utafanya nini kuhakikisha kwamba jina lako linabaki pale pale na umaarufu wako unazidi kuendelea? Utafanya nini?
Kusema kweli kwamba nasema kwamba nitafanya nini, hiyo mimi hiyo siwezi kujua.
Mm. Mhm.
Anayejua ni Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu haya mambo aliyaweka yeye mwenyewe, alinipa yeye mwenyewe, alinipangilia yeye mwenyewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo siwezi nikatumia akili yangu au ufahamu wangu kwamba nitafanya hivi.
Mm. Mm.
Hapana, yeye ndo anajua nini kitatokea.
Mhm. Haujapanga labda kuplan kusema bwana nataka niwekeze kwa hiki, nataka nifanye uchekeshaji rasmi. Haujafikiria kufanya kitu kama hicho?
Sasa hapo mambo yanapozidi ndipo hapo na mimi napopanga.
Mhm.
Yeah.
Okay. Je, kuna watu ambao labda wamekuapproach labda kukupatia kazi kwa sababu ya kile ambacho unakifanya?
Nikiwa huko Tanzania ni watu wengi sana.
Mm.
Watu wengi. Nadhani mpaka sasa hivi watakuwa wananitafuta sababu simu nitakuwa sipatikani.
Mhm. Mhm.
Ni wengi sana.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza kuambia Wakenya ukimalizia?
Wakenya kusema kweli nasema kwamba nawapenda, wako vizuri, wakisokee sokee kabisa yani.
Aha.
Yeah.
Unaonekana unapenda sana kulewa. Ndio uraibu wako mkuu, ulevi?
Yani mimi ndo yani sio ulevi, mimi sio mlevi.
Mm.
Mimi ni mnywaji. Unajua mlevi, mlevi yule ambaye ajitambui.
Mhm. Ehe.
Anaweza kaa anakula kinywaji afu mkojo ukawa unatoka hapo hapo. Sasa huyo ni mlevi.
Huyo ni mlevi. Ehe.
Na mlevi anaweza akapotea njia baada ya kwenda kwao, kwenda huko, kwenda Nairobi ndio kwao akaenda Mombasa.
Eh. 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 Ehe.
Sasa huyo ujue ni mlevi.
Ehe.
Lakini mimi niko take care.
Mhm.
Nakunywa vizuri asubuhi mpaka asubuhi.
Ehe.
Na ndio style yangu hiyo.
Aha. Kuna siku ushaifanya labda kitu kwa sababu labda ulizidiwa na pombe, labda ukafanya kitu ambacho unaishia kujuta?
Kubwa.
Ishakutokea?
Hakuna kwamba da hii pombe sasa basi. Hamna hicho kitu, akija kinitokea.
Haija kutokea. Unashauri vipi watu ambao wana tabia za ulevi, wanakunywa, kulewa, kujisahau, kusahau majukumu?
Wanywe kwa kujitambua.
Mhm.
Wanywe kwa starehe, wasinywe kwa fujo.
Mhm.
Unapokunywa kwa fujo ina maana ndo kila balaa linakutokea.
Mhm.
Kunywa kwa starehe, kunywa kwa kila kitu, kwa burudani.
Aha.
Yeah.
Okay. Umeweza kusikia basi kutoka kwa Konki Fire. Leo amekuwa mgeni wetu, amekuja Nairobi, ameweza kujionea mengi, amepiga show na bado atazidi kufanya makubwa zaidi. Kutoka kwangu mzazi Willy M Tuva, ama ukipenda wananiita Muzade, na kukumbusha tu kwamba unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Bonyeza ile notification button kuweza kupata mauhondo na kupa nafasi ya kuweza kusema, kuwachekesha kidogo, kuwapatia mistari kidogo kabla hujasepa.
Ehe, Konki Fire, Konki Liquid atabaki kileleni, atabaki kuwa juu. Nairobi, Nairobi. Aha! Mama nakufa leo, hatari fire. Chi!
Signing out. Asante sana kwa kutucheki.